Amerudi kwenye klabu ya soka ya Simba. Unaweza ukazungumzaje usajili wa Clatous Chota Chama?
Simba wameamua kuwafurahisha mashabiki wao ambao ni Chama ni kipenzi chao, lakini pia wameamua kufanya hivyo kwa sababu hawana namna nyingine ya kupata namba 10 kwa haraka. Jean Charles Ahoua ameondoka, alafu Bajaber kama nilivyoweza kusema toka mwaka jana wakati anakuja kwamba ana matatizo na amedhihirisha na amenisaidia kuwaaminisha watu kwamba sijawahi kuzungumza kitu ambacho hakipo sawa, kwa sababu ninamfahamu toka huko. Lakini pia Abraham Morris hawezi kucheza namba 10 kama atakavyocheza Chama, lakini pia ni kama Simba hawana namba 10. Kwa hiyo namna pekee ambayo wanaweza kuitumia kwa haraka ni kumtafuta mchezaji ambaye ataweza kwenda kukaa kwenye namba 10 ili aweze kucheza pale, na hatimaye wakampata Clatous Chota Chama ambaye anakwenda kusimika ufalme wake tena pale. Ninachokijua Chama atacheza. Kucheza kwa matokeo yapi? Hapo ndo changamoto itakapotokea. Hawezi kukupa ubora ule alioondoka nao. Watu wengi hapa walikuwa wanamsema, alikuwa maneno mengi sana, nazo clip nyingi, hata msemaji amemsema sana wakati ameenda Simba, lakini sasa hivi upepo umebadilika, anakwambia nini mtaka nini sio na homo mtaka nini na homo sijui marejeo ngamani.
Marejeo uneni na ngamani.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni kama Chama amerudi nyumbani. Ni kweli amerudi nyumbani, na yeye ni mfanyabiashara, na yeye anaangalia kipato, lakini pia anaangalia namna gani ambavyo ataweza kuleta timu yake. Chama ameisaidia Singida, ni kama vile vile Soa alivyokuwa anaisaidia Singida, lakini sasa hivi kule kule Simba hana
Je, bado una ndoto lakini hauna ujuzi? Unataka kujifunza ujuzi unaokupa kipato cha haraka? Basi Labella Touch Academy inakuletea muhula mpya wa mafunzo ya vitendo kwa 100%. Jifunze makeup na kusuka, kupika na kupamba keki, spa, kushona na kupamba kumbi za sherehe. Chuo kimesajiliwa, cheti hutolewa na ujuzi unaokupa kipato cha haraka. Nafasi ni chache, piga simu sasa 0792887116. Labella Touch Academy, tunabadilisha shauku yako kuwa taaluma. Karibuni sana.
lolote ambalo anaweza kulifanya ukaona kabisa kwamba ni mtu anafanya chochote cha maana. Yuko unaelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku yote katika yote unaona kabisa kwamba iko haja ya kutafuta kitu kingine cha ziada, na nafikiri hata squad iliyoenda kimataifa inaweza kukupa picha timu ya Simba ikoje kwa sasa, inaweza kukupa picha wanakwenda kucheza katika mfumo upi. Chama ataanza kwenye first 11 ya Simba hata kama hajafanya mazoezi kwa muda mrefu, kwa sababu jana amecheza na Singida, ndio.
Singida Black Stars.
Alafu baada ya hapo jioni katambulishwa, asubuhi alfajiri, na maana kasafiri na timu. Alifanya mazoezi lini na Simba, imekuwaje? Wao watajua wenyewe namna kwenda kujiandaa kuelekea mchezo wao Jumamosi kama sikosei. Kwa hiyo yote katika yote ni kungojea tu kwamba ataweza kutoa kile ambacho kinatakiwa kutolewa, lakini sina imani kubwa hivyo kwamba Chama atafanya hivyo. Ukiwasikiliza mainfluencer wote wa Simba sasa hivi wanamsifia Chama, wanamsifia Kibabage, lakini ni hawa hawa wali kwamba hawawezi kitu, Chama amezeeka, si wakaanza kumtania mpaka viungo vyake, yani tafrani. Lakini sasa hivi wamegeuka. Nimemsikia mtu mmoja leo akizungumza kumuhusu Kibabage mpaka nikashika mdomo, nikawaza, Mungu wangu, huyu ndiye yule ambaye alikuwa anamsema Kibabage miaka hiyo. Sasa hivi anakwambia Kibabage ni kijana mdogo, kule alikuwa mtoto, sasa hivi amekuwa mtu mzima, amekuja kucheza kwenye timu ya ndoto zake. Yaani mambo ambayo ukiangalia unaona kabisa okay, tutafika. Lakini mpira huo haudanganyi. Chama amekwenda kwa ajili ya public relation, nasema PR, kwa ajili ya kuwapa furaha watu kwamba tumempata Chama, amerudi nyumbani, ili kidogo tempa ishuke, waendelee kucheza. Na kwa tetesi zilizopo, Luis Jose Miquissone nayo katika rada za Simba.
Kwa hiyo Chama amerudi kwenye klabu ya soka ya Simba kwa lengo la kuwafurahisha mashabiki, kwa mtazamo wako wewe, sio kiwango.
Bas mashabiki.
Umezungumza kwamba ataanza kwenye kikosi, hauoni kana kwamba hao ndio malengo, kwa sababu umesema ataanza.
Asipoanza atacheza nani namba 10? Kiungo atakuwa nani mshambuliaji atakayeipikia timu ili watu wale?
Kwa hiyo uhitaji wake ni upo.
Upo, lakini sio Chama. Angetakiwa atafute mtu bora kuliko Chama, kwa sababu Chama ameshamaliza kila kitu. Jasho ambalo alikuwa analitoa Chama kipindi akiwa Simba, bado akiwa ni mtoto mdogo, umri unaruhusu. Sasa hivi Chama ana miaka 35. Huku nyuma kote amepambana. Hiyo 35 ni ile ambayo tunaambizana mimi na nyinyi, lakini uhalisia anaweza kama amefika zaidi ya hapo. Ni kama unaelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku hawezi Ni lazima acheze kwa sababu hakuna mtu mwingine wa kucheza.
Lakini ukiangalia utulivu wa Chama, Young Africans ilikuwa hapati nafasi mara kwa mara, lakini akiingia kuna impact inaonekana. Vile vile Singida ameondoka akiwa kinara kwa kupachika magoli mpaka hivi sasa.
Yanga
Yanga alikuwa hapati nafasi, lakini akiingia kuna kitu anakila.
timu bora, timu bora. Kuna siku nilikwambia first 11 ya Yanga yote ikienda pale Msimbazi inaanza. Yaani timu ya hii first 11 ya Yanga ikienda pale Msimbazi inaanza, lakini first 11 ya Simba ikija Jangwani haianzi.
Kwa hiyo naamini kwamba Chama alikuwa hana nafasi ya kuanza Young Africans, ama makocha alikuwa hawapendi kumtumia.
Alikuwa hana nafasi ya kwa. Wewe unamtoa Chama, unamtoa nani yule Chama acheze pale Yanga? Hebu tuambizane. Pacome ili Chama acheze. Unamtoa Max ili Chama acheze. Unamtoa nani ili Chama acheze?
Kwa hiyo Chama amerudi Simba kwa mihemko.
Umerudi Simba kwa miemko, unakuwafurahisha mashabiki, hakuna kitu kingine kabisa.
Kweli?
Na utaniambia baada ya mechi ya kesho kutwa, kwa ajili ya mashabiki na sio kwa ajili ya kiwango.
Amerudi yuko pale kwa mihemko.
Chama ameenda Yanga ya Simba kwa mihemko kama ambavyo ni kwa ajili ya kulinda brandi na kuwafurahisha mashabiki. Lakini hana ile impact kubwa atakayoleta kwa sababu tayari kuna vitu ambavyo atawanyima.
Kuna vitu atawanyima.
Mechi kesho kutwa ataanzishwa na atacheza. Tutazungumza lugha moja.
Huyu Chama ataimbwa sana, mtulivu akiwa kwenye lango.
Sawa.
Na mara nyingi tumeshuhudia kwamba wachezaji wengi pia wanatoka na wanarudi.
Ni swala la muda.
Hauoni kana kwamba huenda kwamba licha ya kwenda Yanga, licha ya kwenda Singida, lakini anaamini kwamba furaha yake ipo Simba.
Ni swala la muda. Ni swala la muda.
Kwa hiyo viongozi waliomchukua Simba kana kwamba wao hawaungani nao.
Ni swala la muda. Vitu vyote vitaitika tu. Kila penye msumari pataonekana na kila panapovuja pataonekana. Wala usipate wasiwasi. Ni swala la muda.
Kwa hiyo Ashum Jinchaza wa na Chama, kama ungekuwa kocha ungempa nafasi yupi?
Ningeanza na Jean Charles Ahoua kwa sababu ya energy yake.
Kwa hiyo umri umeenda Chama.
Kwani ni kitu ambacho tunataka tujadiliane tena kwenye hilo? Si ndio uhalisia uliopo? Chama ameenda Simba kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki ambao pressure imeshaanza kupanda juu. Na hawa hawa ambao mnaona leo tutakuja kuambizana. Na nataka nikwambie kitu kimoja, mechi ya Simba na Yanga
Je, bado una ndoto lakini hauna ujuzi? Unataka kujifunza ujuzi unaokupa kipato cha haraka? Basi Labella Touch Academy inakuletea muhula mpya wa mafunzo ya vitendo kwa 100%. Jifunze makeup na kusuka, kupika na kupamba keki, spa, kushona na kupamba kumbi za sherehe. Chuo kimesajiliwa, cheti hutolewa na ujuzi unaokupa kipato cha haraka. Nafasi ni chache, piga simu sasa 0792887116. Labella Touch Academy, tunabadilisha shauku yako kuwa taaluma. Karibuni sana.
striker ni Suleiman Mwalimu, kwa sababu watakuwa hawana striker mwingine, labda wasajili striker mwingine hapa.
Sawa, si yupo.
So atakuwa na kadi nyekundu.
Itakuwa huenda imeisha.
Bado haijaisha, piga mahesabu yako vizuri.
Chama ndani.
Nakwambia hivi, mechi ya mwisho ya mechi ya dabi ya Kariakoo, Suleiman Mwalimu ndo atakayesimama kama striker. Naomba nile kiapo mbele yenu leo. Suleiman Mwalimu akigusa mpira wowote ndani ya 18 ya Yanga, naomba mnipige makofi kila tutakapokutana.
Do.
Kwa nini?
Ndio nazungumzia kaliba na uwezo wa wachezaji. Yaani hakuna namna ambavyo unaweza kukaa na mchezaji anayetamani kucheza kama mchezaji fulani baada ajipambanie yeye. Ni swala la muda tu, tutafika huko kote na tutaambiana ukweli. Ipo siku isiyokuwa na jina, tutaambiana ukweli.
Bwana Aziz Ki kule dili limebuma, huenda akaenda Kaizer Chiefs au Libya. Dakika moja tu tuzungumze hilo.
Aziz Ki dili lake halijabuma. Uwezo wake unampeleka huko anapotaka kwenda.
Uwezo umeshuka wala?
Uwezo wake ni mkubwa na ataenda huko na atafanikiwa.
Kwa mkopo anaenda, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa huenda kwamba akaenda Kaizer Chiefs kwa mkopo ama Libya ambako kuna biashara.
Au Libya. Libya wameweka shilingi ngapi?
Lakini kwa mujibu wa taarifa za chini chini kwamba
Libya wameweka bilioni 1. Hizo ni taarifa ambazo nakupa mimi. Achana hizo taarifa za chini chini za watu ambao walikuwa wanamfanyisha Aziz Ki na Suleiman Mwalimu. Achana hao watu.
mpango wa kurudi Yanga ukoje?
Bado hamna mpango wa kurudi Yanga.
Lakini anaweza karudi
Yanga sasa hivi anamtaka Daka.
kama ilivyo kwa Chama.
Yanga hawezi kumrudisha.
Daka atamweza, mshahara wake mkubwa.
Yanga hawezi kumrudisha.
Hauamini Aziz Ki huenda karudi, yaani kwamba kwenye pita pita zake hauoni siku moja akirudi Yanga?
Anarudi wakati gani kwa ajili ya kuja kufanya nini?
Si ameshaanza kurudi rudi huku, kashaanza huku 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 mwisho.
Tutazungumza lugha moja mashindano yanavyoendelea. Mimi ninachokwambia ni kitu kimoja tu. Aziz Ki grafu yake imepanda, inaendelea kukua kama ambavyo watu wanatamani Mayele arudi Tanzania, ila ndo tayari kashaondoka hivyo,
Kwa hiyo ile grafu yake imepanda,
imenyooka vizuri tu. Angalia mechi zote za Wydad Casablanca wanavyo enjoy kuwa na Aziz Ki.
lakini wataka wamtoe sasa.
Wao wamesema ama ni hizi propaganda zinazozalishwa mtaani kwa ajili ya kuweka nani tu airtime. Utanikumbuka.
Tutakukumbuka tarehe 21 leo mwezi wa kwanza.
Utanikumbuka. Tarehe 21 leo mwezi wa kwanza 2025. Sasa hivi ni saa 6:11.